Wa Zinjibar TV, na hapa tupo katika msikiti wa kijiji cha Bweleo, na huu ndo msikiti wa asili katika kijiji cha Bweleo, lakini hivi sasa umefanywa ukarabati kama hivi unavyouona. Mtazamaji wa Zinjibar TV, hapa tunaye mwenyeji wetu atatupa historia kwa ufupi wa msikiti huu.
Msikiti huu ni msikiti wa Bweleo, unaitwa ni msikiti wa Ijumaa, msikiti mkubwa wa Ijumaa wa Bweleo. Historia yake ni ndefu sana kwa sababu mpaka mimi hapa na miaka 72, basi hawa wazee wangu wote niliowakuta umetuambia kwa hawakushuhudia ujenzi wake umeanza mwaka gani. Kwa hivyo tunaweza tukakisia tu pengine labda ulijengwa kunako 1925 iwe kama hivyo, kwa sababu tunao uwanja wetu kule na pia ni wa zamani sana wa mpira, inakadiriwa kwa ulijengwa mnamo 1936 na uwanja ule ulijengwa wakati msikiti huu umeshajengwa. Kwa hivyo kwa makisio ilikuwa labda iwe 1936 26, lakini hakuna mtu yoyote Bweleo ambaye anaweza akakwambia hasa kwa ujenzi wake aliushuhudia, aliuona. Lakini sasa hivi ukautizama hali ulioko sasa hivi na hiyo hali ya asili umefanywa mabadiliko makubwa sana. Kama tunavyojua misikiti ya zamani ilikuwa ni midogo na inakuwa na maguzo manene manene katikati. Sasa kwa ukuaji wa kijiji ikaonekana toka hamna nafasi, ndo ukapanuliwa mpaka ukafikia kiasi kama hichi. Umepanuliwa mara ya kwanza, umejengwa tena mara ya pili, na sasa vile vile unafanywa ukarabati mwingine mkubwa ambapo hata Mheshimiwa Rais wa nchi ameshachangia katika ujenzi huu unaofanyika sasa hivi ambao bado unaendelea.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, na hapa tupo katika nyumba ya wafanyabiashara wa mwanzo wa kijiji cha Bweleo wenye asili ya Kiarabu, na tupate historia kwa ufupi. Tupe historia kwa ufupi ya nyumba hii unavyoikumbukia wewe.
Nyumba hii kwanza, mimi na miaka 72, kwa hivyo nilipofika miaka kama 15 nyumba hii tayari nimekuta mimi ishajengwa na inafanywa kazi. Na nyumba hii ilikuwa ni nyumba ya kwanza ya duka la Bweleo ambalo wamiliki walikuwa ni Mwarabu. Mmiliki alikuwa ni Mwarabu, alikuwa akaitwa Muhammad Rashid. Alafu mwenendo wa nyumba hii, unajua mambo mengi hasa kijiji cha Bweleo yanaambatana vile vile na mambo ya kisiasa. Kwa hivyo kuondoka kwake Mwarabu huyu kwa sababu ya biashara. Sasa watu hapa wakaona kuwa labda wafanye duka lao wenyewe la ushirika, wasitegemee mtu mwingine kufanya biashara. Kwa hivyo watu wakatengeza duka lao wazee wetu. Sasa tena wakaambiwa watoto, kwa sisi watoto tukaambiwa kwa sote tukanunua katika duka hilo la ushirika ili huyu mwenzetu hapa biashara yake iwe imekoma. Sasa kwa njia hiyo basi alipoona kwa biashara yake haiendi na nini, ndo akaondoka mnamo mwaka 1963. Kwa hivyo akaondoka kwa njia hizo.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, kama tulivyoipata historia hii kwa ufupi ya nyumba hii, na hii ndo nyumba ya mwanzo ya mji mkongwe wa kijiji hichi, kijiji cha Bweleo. Basi ungana nami mtangazaji wako Farhad Saidi kwenda kupata historia zaidi ya kijiji hichi cha Bweleo. Mtazamaji wa Zinjibar TV, na hapa tupo katika nyumba wa sheha wa pili wa historia hii katika kijiji cha Bweleo, na hapa tukapate historia kwa ufupi kwa mwenyeji wetu wa kijiji hichi.
Hii ni nyumba ya sheha wa pili wa kijiji cha Bweleo ambayo kwa umri wangu mimi nitasema ndio sheha wangu wa kwanza, kwa sababu niliopata fahamu mimi nimemuona sheha huyu. Yule sheha wa kwanza ilikuwa ni sheha ambaye alifanya kazi kwa wazee wetu waliotuzaa sisi, lakini sheha huyu ndio nilomwahi mimi, Mzee Isa Kirobo.
Na kwa kweli kwa muda huo ambayo sisi tangu wadogo tulikuwa tukaendeshwa na sheha huyu, na kwa kweli sheha huyu anahitaji sifa nyingi sana katika uongozi wake tangu sisi wadogo mpaka alipostaafu kazi. Labda moja katika jambo kubwa sana ambalo halisahauliki ni kuianzisha skuli ya Bwefumu. Katika kabla ya utawala wake Bwefumu au Bweleo na Fumba kulikuwa hakuna skuli, lakini baada ya kuanza kazi yake ya usheha akaanzisha taratibu za kujengwa skuli ya Bwefumu mnamo mwaka 1957. Kwa kweli alifanya kazi kubwa sana kuitaka serikali wakati huo ili skuli ijengwe, na haikuwa rahisi. Hadithi yake ni ndefu sana, haikuwa rahisi, lakini hatimaye akafaulu katika kuwekwa skuli ya Bwefumu. Na utawala wake kwa jumla, jinsi alivyokuwa akiongoza kijiji katika mambo ya kilimo, katika mambo ya ushirika, kwa kweli alifanya kazi kubwa sana. Lakini lisilosahaulika ni kuanzisha skuli ya Bwefumu, kwa sababu ndani yake tukasikia kuna Mheshimiwa Said Bakari Jecha, wote hao walisoma kwa kasi yake yeye na kwa utawala wake yeye.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, na hapa tupo katika nyumba ya mwenyekiti wa mwanzo wa chama cha Afro Shirazi wa tawi la Bweleo. Basi twende tukapate historia hii kiufupi.
Hii ni nyumba ya marehemu Mzee Mwinchu Mvuai ambaye alikuwa ndiye mwenyekiti wa mwanzo wa chama cha Afro Shirazi Party Bweleo. Kwa kweli katika uhai wake alikiunganisha kijiji cha Bweleo katika mambo ya siasa wa chama Afro Shirazi, na hatimaye kwa kipindi chake chote Bweleo kulikuwa hakuna mtu hata mmoja ambaye yeye alikuwa katika chama cha upinzani cha wakati huo. Kwa hivyo watu wote wa Bweleo walikuwa katika chama cha Afro Shirazi Party, na kwa sababu ya kazi yake nzuri aliyoifanya alikuwa karibu sana na marehemu Karume na kina Mzee Thabit Kombo kwa wakati huo na wanasiasa wa zamani kama hao. Na kwa hivyo baada ya mapinduzi alipewa nafasi ya ubunge, akawa yeye ni mbunge wa kwanza katika bunge la Tanzania kwa sababu ya kazi ya usimamizi wa chama aliyoifanya, ambayo miongoni mwao katika nafasi hiyo alikuwa kina Mzee Thabit Kombo na watu wengine kama hao.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, kama ulivyojionea historia ya nyumba hii kwa ufupi, basi usiondoke katika TV, ungana nami mtangazaji wako Farhat Saidi, twende tukajionee mambo yanayojiri katika kijiji hichi cha Bweleo. Mtazamaji wa Zinjibar TV, na hapa tupo katika bandari ya historia ya kijiji hichi cha Bweleo, na bandari hii ina historia kubwa ya nchi hii, na ni historia gani hiyo? Basi ungana nami mtangazaji wako Farhat Saidi tukapate historia hiyo kwa ufupi. Mzee, tupe historia ufupi ya bandari hii ya kijiji hichi cha Bweleo, maana tunasikia bandari hii ina historia kubwa ya kisiwa hichi cha Zanzibar. Labda tupe historia.
Kama ulivyosema, ni kweli bandari hii ina historia kubwa sana, lakini tujue tu kwanza kwa watu wa Bweleo wote, idadi kubwa watu wa Bweleo, asilimia kubwa ni wavuvi. Kwa hivyo shughuli zao za kivuvi zote wanazifanya hapa, iwe madema, jarife na shughuli nyingine zote. Kwa hivyo hapa ndo panapo uchumi hasa wa kijiji cha Bweleo. Lakini vile vile bandari hii imetumika katika mambo ya kihistoria, ya mambo ya kuleta mambo ya kisiasa, kwa sababu bandari hii katika wakati wa kugomboa kisiwa cha Zanzibar ilikuwa inatumika sana kwa kuwachukua viongozi mbalimbali kwenda mikutanoni hasa Dar es Salaam, kwa katumika kwa shughuli kama hizo. Kina marehemu Abdallah Kasim Hanga na wengine chungu nzima Walikuwa wanapitishwa hapa kwa kwenda kufanya mikutano ya kawaida tu Dar es Salaam katika harakati za kuigomboa nchi. Lakini kubwa zaidi labda niungane na taarifa ambayo mimi niliwahi kusikia kwa vyombo vya habari ya Mheshimiwa Amani Karume, alizungumza siku ya Mapinduzi kwa alisafirishwa kwenda Dar es Salaam. Taarifa nilisikia kwa vyombo vya habari. Kwa hivyo labda nithibitishe tu kwa jambo hilo ni kweli na alipitishwa hapa. Lakini siku hiyo hiyo ya Mapinduzi, marehemu Mzee Karume na vile vile alipitishwa hapa. Mambo hayo yote aliyasema mwenyewe Mheshimiwa Amani, mimi nilisikia kwa vyombo vya habari. Mimi ni kuthibitisha tu kwa kweli marehemu Karume alipitishwa hapa siku ya Mapinduzi, Amani alipitishwa hapa siku ya Mapinduzi pamoja na viongozi wengine mbalimbali. Na kwa sababu mambo haya yalitokea tangu 1964, sasa wengi wafanyaji wa mambo haya, manahodha wengi weshafariki, lakini najua tu kwa taarifa hizo wako vijana ambao watakuwa wanazielewa, kina Munyusi Juma, kina Sudi Zaidi, na wao walishirikishwa kwa njia moja au nyingine katika shughuli hiyo. Kama marehemu Mzee Karume, tunaambiwa hapa alipokuja maji yalikuwa yamekupwa sana, yametoka sana, yako mbali. Chombo cha kusafiria kipo kama ilivyo vyombo hivi kiko juu, kwa hivyo watu walikibeba walikini mpaka kikaingia majini ili wapate kufanya safari hiyo. Kwa hivyo kwa kweli hii bandari ina historia ndefu sana.
Labda walikuwa wakitumia msafiri gani kusafiri katika bandari hii?
Mara nyingi wakati walikuwa wanatumia ngalawa, walikuwa wanatumia ngalawa katika safari hizo.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, na hapa tupo katika skuli ya asili ya mwanzo wa kijiji hichi cha Bweleo, na kwa sasa skuli hii inaitwa skuli ya Bwefumu. Basi ungana nami mtangazaji wako wa Zinjibar TV Farhad Saidi tukaipate kwa ufupi historia ya skuli hii, kwa nini ikaitwa skuli ya Bwefumu. Labda mzee, ungetueleza kwa ufupi skuli hii inavyosemekana ni skuli ya asili ya kijiji hichi cha Bweleo, na kwa sasa inaitwa skuli ya Bwefumu, na kwa nini ikaitwa skuli ya Bwefumu?
Ni kweli kama nilivyosema, kwa skuli hii ni ya mwanzo ya kijiji cha Bweleo, na ni kweli ilikuwa inaitwa skuli ya Bweleo. Labda stori hiyo tuunganishe na kule tunakotoka tulipopita nyumba ya sheha wa pili wa Bweleo, Mzee Isa Kirobo. Yeye katika juhudi yake ndo aloanzisha katika miaka 1956 ili pahala hapa pajengwe skuli. Kwa sababu mwanzishi wa wazo hilo alikuwa ni sheha kutoka Bweleo. Kwa hivyo matokeo yake ilipojengwa hii skuli ikaitwa ni skuli ya Bweleo. Lakini hata hivyo sheha huyu aliungana na sheha mwenziwe wa Fumba katika kuianzisha, kuiambia serikali wakati huu ya kikoloni kwa ijenge skuli hapa. Kwa hivyo walikuwa wanakwenda sambamba baina ya sheha wa Fumba na sheha wa Bweleo ili skuli hii ijengwe. Pamoja kwa wazo lilitoka kwa sheha wa Bweleo, lakini walikuwa wanakwenda sambamba mpaka skuli hii ikajengwa. Sasa ilipojengwa kwa mara ya kwanza ndio ikaambiwa skuli ya Bweleo, kwa sababu kule sheha wa kule ndio alitoa wazo hilo. Kwa hivyo ikenda hivyo hivyo kwa skuli ya Bweleo. Mimi mwenyewe nazungumza hapa nimesoma katika skuli hii, wakati huo naitwa skuli ya Bweleo. Kwa hivyo ikaanzishwa mnamo mwaka 1957, na wakati huo na wakati wa ukoloni bado wananchi wengi hawajasoma. Kwa hivyo walimu wake walikuwa wanatoka mjini, na kuna walimu wengine ni walimu wa kihistoria, kwa sababu kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Sheikh Hassan Wajih, yeye alikuwa ni mtangazaji Sauti ya Ujerumani, alianza kusomesha hapa mnamo 1960 ndo akaondoka akaenda Ujerumani, lakini alisomesha hapa Kiingereza. Kuna walimu kwa wakati huo, marehemu Nasor Khatib alikuwa mkuu kule forodha, mkuu wa forodha Nasor Khatib alisomesha skuli hii. Kwa hivyo nyakati hizo mnamo 1960. Lakini baada ya mapinduzi, kwa hivyo skuli hii inakwenda sambamba na hospitali ya Bwefumu. Hospitali ya Bwefumu ilipofunguliwa ikaambiwa hii skuli, hii hospitali ijengwe iitwe Bwefumu. Kwa hivyo eneo hili lote likaambiwa kwa ni eneo la Bwefumu.
Kwa hivyo jina hilo ndo likaja mpaka kwa skuli. Kwa hivyo hospitali kule ikawa ya Bwefumu na skuli ikawa ya Bwefumu. Kwa nini basi? Kwa sababu kuondosha zile tofauti za ugomvi baina ya kijiji na kijiji. Kwa hivyo mali za hapa zote zikawa zinaitwa ni mali za Bwefumu, ni mali zao watu wa Bweleo na Fumba. Kwa hivyo hospitali ni ya Bwefumu, ni mali ya watu wa Bweleo na Fumba. Skuli ni ya Bwefumu, ni mali zao watu wa Bweleo na Fumba. Pana ikulu ndogo hapa iko chini ya Wizara ya Nchi. Kwa hivyo na vile vile ambayo ikulu ndogo hii ni ya Bwefumu. Pana kituo cha ulinzi cha Kemkem nacho vile kile cha Bwefumu. Kwa hivyo eneo hili lote likabadilishwa jina, ikamaliza hapa zote ni mali za skuli ya Bwefumu. Lakini kwa kuendeleza kwake skuli hii vile vile mafanikio makubwa sana yamepatikanwa, kwa sababu kuanzia kujengwa kwake hao waasisi wa skuli hii ndio kina Mheshimiwa Said Bakari Jecha ambaye alikuwa ni waziri na mpaka sasa hivi bado yumo serikalini, lakini wengine walitoka hapa watu wakawa ni walinzi wa marehemu Karume mwenyewe, walinzi wake walitoka hapa wengine waka. Kwa hivyo kwa kweli ilitipanya watu wengi sana katika serikali kwa skuli hii lakini baadaye tena mwisho hivi karibuni ndo tukaanza kujenga skuli mpya nini hapa nyuma. Kwa hivyo haya tuliobakia nayo sasa hivi ni magofu. Mimi mwenyewe nika ni mwenyekiti wa kamati ya wazazi ya skuli hii. Moja katika jambo ambalo tunapiga kama ni wito, tunaambia Wizara ya Elimu waje karabati haya magofu yalivyokaa, kwa sababu imekaa vibaya sana kwa usalama wa watoto. Kwa hivyo huu ni wito kwa Wizara ya Elimu waje, kwa kweli haya magofu yamekaa hatari. Kwa hivyo tungependa Wizara ya Elimu akaliona jambo hili yakaja yakasawazishwa kwa kukimbia athari zinazotokea kwa watoto wanaocheza hapa.
Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, natumai umejionea historia mzima ya kijiji cha Bweleo. Shukrani za dhati zimwendee kamerameni wetu Abdillahi Mswili, na shukrani hizi pia zimwendee dereva wetu Ali Mgomba ambaye ametuwezesha kufika ndani ya kijiji hichi. Na shukrani hizi pia zimwendee wanakijiji wote wa kijiji hichi cha Bweleo, na shukrani hizi za dhati zimwendee mkurugenzi wetu Sheikh Salum Maridhia. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, ulikuwa nami mtangazaji wako Farhad Saidi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.